Franco Fighter, ngoma warembo na unyama mwingi.
Ninatafakari mpaka inaniumiza kichwa. Ninatafakari mpaka inaniumiza kichwa. Navotikisika taka taka tiki tiki pukutum pum. Nani mimi atanifaa mwenzenu bado naso.
Kule ndani.
Yeah.
Da, I said ni hatari sana bana. Ile ngoma ni kali sana.
Noma. Bana, ngoma ni kali. Ngoma ni kali sana na ile nilikuwa nazungumza nikasema shazoea labda singeli na vitu kaa hizo, lakini ukisikia vile ubaya mwingi sana.
Yes. Yeah. Ubaya. Unyama mkubwa sana.
Yeah man.
Yes bana, dakika ya 44 mara baada ya saa 9 kwa mujibu wa saa za Afrika Mashariki.
Yep. Yeah man.
Yeah man bana, good news ni kwamba ziko ngoma zingine za kusikiliza sasa hivi pia kutoka kwa msanii mwingine pia yuko ndani, si ndio?
Yeah. Yeah man.
Yes bana, mambo vipi?
Hiyo badman full inakuwaje my brother?
Ya bana, tuko good kabisa. Habari ya wewe?
Aseso mbaya sijui wewe bro.
Niko fresh kabisa bana. Wanakuitaga nani hivi?
Ya man, mimi naenda kwa majina ya Franco Fighter ya Badman, ukiniita ya Badman au Franco Fighter yote kitu kimoja tu.
Inakuwa imekaa good zaidi.
Yeah man.
Sawa sawa bana. Makazi ni wapi? Franco.
Makazi ni hapa pa Moshi Longoi pale, ila kwa sasa hivi harakati zangu za muziki nafanyia A Town pale.
Hebu chalia ya nyumbani kabisa.
Ah. Aisee, nyumbani bana Longoi.
Yeah, hai kabisa.
Yeah man, Longoi pale.
Longoi tumetoka kuko na mradi gani umetoka juzi pale?
Longoi, yes.
Ah, tutoka kwenye ile hospitali ya Longoi.
Yeah man.
Yeah man.
Si kuna kituo cha afya pale Longoi eh?
Yeah, kipo.
Yes, tumetoka wajuzi pale tutoka kushuhudia kina mama wawili ambao kwa mara ya kwanza wamefanyia operation kwenye kile kituo.
Yeah.
Yeah.
Okay.
So bana ni miongoni mwa kituo ambacho Mama Samia ameblaze pesa pale hivi.
Yeah. Yeah man.
Kweli.
Yes bana, habari za Chuga sasa hivi au za Longoi? Sasa hizi umetoka wapi? Chuga?
Sasa hivi nimetoka Arusha, ila nilikuwa hapa pa Longoi, unajua Disemba nini lazima uje nyumbani kushauri tunawana, ila nimerudi tena Arusha kwa ajili ya harakati za muziki na kutafuta maisha yangu mengine. Yeah man.
Si ndio? Arusha unajishughulisha na nini labda?
Ya Arusha niko najishughulisha na ufundi, mimi ni fundi furniture, ila nje ya ufundi nafanya music.
Okay.
Yeah, music is my talent, ila muziki lazima unahitaji kitu cha kukiendesha.
Lazima na pesa kidogo hapa mzee kuingia studio kufanya nini?
Yeah man. Kitu kama hicho.
Safi sana.
Bana Franco ni mtu wa aina gani?
Mimi ni artisti, najishughulisha na masuala ya muziki na kipaji changu nilianza kugundua nikiwa pale pale shuleni Longoi Secondary School. Nimesomea Longoi Secondary School pale.
Ah, Longoi, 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 Longoi. Amkeni, amkeni, mnatumaga message mingi sana hapa, amkeni.
Sana sana sana.
Mwanenu yuko huku ndani, eh?
Eh.
Yeah man, nimesomea pale. Nakumbuka ilikuwa ni nice, ilikuwa ni talent show. You know, kuna mwanangu alikuwa anafanya muziki.
Yeah.
Sasa katika harakati za kuandika, mimi nakumbuka mimi mwandiko wangu kidogo na yule chali ilikuwa haviendani. Ile mwandiko wangu ulikuwa mzuri kuliko wa yule chali.
Kama Stanley.
Sijui wa Stanley, ila akaniambia niandikie verse.
Eh.
Nisaidie kuandika.
Yeah.
Nilipomwandikia kumwandikia, nikamwambia jamaa, unaonaje mimi kunifundisha muziki? Baada ya kuanza kunifundisha, baada ya hapo tukafanya naye harakati, ndio nikajijua mbona mimi kama hivi fulani kitu fulani nacho.
Mpe baba yake mwanao, nani jina? Mpe credit.
Anaitwa Eligona Elzebub. Mpaka sasa hivi amini hajaanza game. Yeye ndo amenifundisha muziki lakini hajaanza game.
Afu umemwacha.
Nimemwacha.
Oya, Elgona shtuka usingizini basi.
Safi.
Nimemtafuta kwa njia yoyote lakini simpati Eligona.
Umpati.
Simpati.
Elgona shtuka
Eh.
Yeah man.
usingizini. Mwanao hapo amemfundisha mziki afu yeye yuko saizi anaujua hapa redio. Afu wewe umelala. Ehe.
Yeah man, kitu kama hicho. Baada ya hapo nikaja katika kusikiliza harakati za kule Longoi, nilikuwa nasikiliza ngoma nyingi sana. Nakumbuka Moshi FM radio hapa jirani, ilipigwa Moshi FM ngoma ambayo ifanyika kwa G-Fire. Nikasikiliza ile ngoma, nikamsikiliza producer aliyofanya ni G-Fire.
Yep.
Baada ya kusikiliza nikatafuta connection na G-Fire. Baada ya kupata connection na G-Fire ndo nikaenda.
Sijajua sasa kwa G-Fire ana lebo na mwamba ama inakuwaje?
Hawa inakuwaje?
Sijaelewa kwa sababu muda mwingi wanakuwa wako pamoja.
G-Fire kutoka Mafaya Fire.
Umeona kutoka Ilboru hadi wapi? Ilboru hadi Longoi.
Eh.
Inakuwaje kwaje? Labda kuna namna hapo katikati, hebu tuambie.
Unyama mwingi vimodo matinginya wananchanganya kwa kichwa wantekenya. Bwana call me producer G Fire Fire. Unajua hiyo mistari niliyoimba hapo ni ya kijana wangu Franco Fighter, ni kijana ambaye namkubali sana.
Yeah man.
Na usio bana kutoka Longoi, kutoka Arusha mpaka Longoi. Kijana kama alivyosema design, kama alinisikia kwenye radio, kwa sababu mimi ni mtu wa kutembea. Alinisikia Boma FM, alinisikia na radio media nyingine. Kwa hiyo nafikiri akatekenya tekenya mpaka akafika Chuga.
Tukatafutana, tukafanya kazi. Alikuja studio mara kwanza, mara ya pili, mara tatu, mara ya nne.
Mm.
Nikampanga, akaenda akakaa kama miezi 6 hivi 7, akarudi. Sasa tukaanza kufanya kazi.
Okay.
Yeah man.
Yeah man.
Okay.
Sasa kwa Arusha sasa why inakuwa ni kwa Mwamba, yani tunaona Stopa uko naye karibu sana, collaboration zipo na nini. Why sio wasanii wengine? Kwa sababu Arusha tukizungumzia Mafaya, kipindi ambacho nyie mnafanya poa, kipindi ambacho mnaenda Spanyota, wewe na kina Tarafu sijui kina nani, ilikuwa Fiesta, mnaenda Majambo pia ndo walikuwa nao, kwa hiyo mlianza pamoja.
Yeah. Yeah man. Super Nyota Serengeti Fiesta. Yeah. Yeah man.
Why wasanii wengine pia mfanyi nao nini inakuwaje?
Brother Stopa, unajua Brother Stopa ni mtu wa tofauti sana.
Mm.
Umeona? Brother Stopa ni mtu ambaye anaweza kaishi na mtu katika hali yoyote. Yaani unacho hauna, ndio kitu ambacho tunamkubali. Sasa kujaribu kuangalia maisha yetu kidogo, kuunga unga mwanangu, unga unga, si unajua zile.
Mm.
So bro ana appreciate kila mtu, ukimwendea anakubali. Wengine kidogo kuna namna wanajichukulia kwamba ameshatoboa.
Mm.
Kwa hiyo tunawaacha, tunadili sana na Brother Stopa.
Achana nao.
Brother Stopa ni mtu ambaye binafsi pia ananikubali sana kwa sababu amenilea kwenye production, kwenye kuimba.
Yeah.
Yaani Brother Stopa ni mtu ambaye nilikuwa nawasiliana naye kwenye simu before hata kabla ya matukio nayaona.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nampenda kwa sababu amenilea na mimi pia ni kama mdogo wake na pia ni kama mwanae. Yeah, ni bro ambaye anaga shida na mtu yani. Ndio maana unaona tunafanya naye kazi sana, ndio maana unaona amefanya collab pia na Franco Fighter.
Mm. Okay.
Yeah man.
Ilboru unaizungumziaje? Maana kila mtu ana brandi mtaa wake, mara sijui Ngarenaro, sijui Kaloleni, sijui wapi. Ilboru vipi?
Bana, Ilboru ni mtaa mmoja amazing sana, ni mtaa mmoja uko poa, ni mtaa ambao umeendelea kimziki from scratch mpaka sasa hivi hapa nilipofikia. Ni mtaa mmoja ambao umekaa yani kitofauti sana, ki American vile. Umeona, si unajua Chuga, Chuga, Chuga kama Chuga, hakuna kama Chuga.
Okay. Mm.
Kwa hiyo ni mtaa wetu ambao na appreciate sana. Yeah.
Sasa bana, cha mwisho ni kwamba sisi tutakuja Arusha na James tufanye ngoma.
Yeah.
Wewe ni producer, una studio pale.
Yeah.
Sisi tutakuja kutengeneza ngoma. Yaani pale kabisa uhakika. Wewe ndio utuambia, sio wazee leo niko sawa. Sisi tunatimba chap.
Yeah. Sina timba sisi.
Mimi niko sawa muda wote. Niko sawa muda wote.
Eh.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu karibuni sana.
Ai, au sio bana?
Yeah man.
Haina noma. Bana, cha mwisho time inakata, labda unaambiaje mafansi, labda kama James pia ana swali la kukuuliza la mwisho na vitu kama hivyo, lakini pia dogo pia kama ana cha mwisho akizungumza.
Bana, mimi niwaambie karibia Mafayafaya Records, ngoja nisiongee sana sile time ya dogo.
Mm.
06 76 79 03 56.
06 76 79 03 56. Turudie, kuna mtu hajasanuka kwamba sasa anataja namba huyu mwana.
Ndo ameanza kushika sasa yeah man.
06 76 79 03 56.
06 76 79 03 56.
Bana, ya namba producer G Fire, kama utataka kuwa kama Franco na wasanii wengine ambao wameenda mbele zaidi, tutafutana kwa namba tufanye kazi.
Yep.
Nafikiri yani tulia hapo kwa Semshe Station, sikiliza mizigo alafu unajua tu utapiga simu.
Yeah man. Au sio?
Yeah.
Yeah, bana sasa bana tumalize na Franco afu
Hela tusi
Tusizoeane, pesa ni ya kwangu nisaka mwenyewe, wakati wa kula eti nile
pesa ni ya kwangu lisaka mwenyewe, eti nile na wengi.
geto ni la kwangu silete.
Pesa
Pesa yangu ndo inanifanya niitwe shem, pesa yangu ndo inanifanya niwe na madem. Wana bilingi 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 wananipa game, wana bilingi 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 wanakata dakika mbili mara naitema wapi unakwama, kama pombe nimetuma
ya mama watu wote
tufurahi, watu wote tuwe hai, oh yeah, tusipangiane,
tusi ne amsela tusizoeane, pesa ni pangiane.
Je, tusi.
Kama dedication, yeah?
Yeah, bana, yes bana, yeah bana, tusipangiane kwenye hela.
Yeah man.
Unajua huwezi jua mimi zitafutaje afu unanipangia jinsi ya kuzitumia.
Hapo una ndo zile ambazo tulikuwa tunasema kwamba inafika mwisho wa mwezi, alafu yani hata yani ikifika mwisho wa mwezi
Yeah. Kama mimi. Yaani nikipataga mshahara unajua kabisa kwamba hapa lazima kwanza ni hii hapa nenda wapi?
utenge vitu vyako, yani lazima tu ukajipongeze.
Alafu naenda kujipongeza.
Sio unafanya kazi.
Sasa imagine umepata mshahara kwa mwisho wa mwezi, alafu mtu anakuambia, anakupigia simu anakuambia, "Oya, tukutane bar fulani," alafu pesa sio ya kwake. Ndio hiyo pesa ni ya kwangu, nilisaka mwenyewe.
Haifai, haifai. Kwa
Yeah.
Anakupangia.
anakupangia majukumu.
Hapo anakupangiana tena.
Yeah. Masuala
Hiyo
Au vijana unarudisha busara mtu anatumia hela vibaya sio ni nini wewe.
Mwenye pesa yake Anatakiwa apange.
Sasa je, nanipangiaje kwenye pesa yangu ise?
Yeah, man.
Yaani kuna nani ile kauli ya nani? Eti yaani umenunua nini afu bado nini?
Nipe tano mama, umetisha, umetisha.
Bwana wewe.
No.
Sawa bwana, ngoma kali sana.
Yeah, man.
Na ndio ngoma kipekee ambayo tunafanikiwa kuicomment kwa sababu inayofuata hii hapa itatufungia show kwa siku ya leo. Ngoma inayofuata inaitwaje?
Yeah.
Hii ngoma inafuata inaitwa Warembo.
Warembo.
Warembo ni ngoma moja ya club banger, dance hall, yale yale tu ila ndani brother mkubwa Stopa amefanya naye collab.
Mabenga.
Hii ngoma
Ah, okay.
Super Rhymes.
ya niko naye
Yo
Rhymes yuko
ndani.
boy.
ndani.
Niko naye afu kikubwa zaidi ninachoahidi jamani, niombeni uzima. Soon naweza kaa pata collab na Chindo.
Okay.
Chindo man.
Malumbwa.
Chino.
Hivi Chindo yuko Arusha au yuko maana anakaa Marekani unajua?
Yuko nje bwana.
Kolabo na Chindo sio kwamba ni ya kupata. Kolabo na Chindo iko tayari bana, ambayo nimeisimamia producer G Fire.
No, okay.
Yani kilichobakia ni Franco kuweka tu verse, Brother Stop akashaweka verse,
Chindo man.
nani Chindo kashaweka verse tayari. Bado mbakia Franco peke yake. Na mimi ndo producer mwenye ngoma, unapiga mzee.
Yeah.
Kwisha habari.
Mtu nne ndani ya track moja.
No, what's up?
Yeah, man.
Bwana, mimi naitwa James Gasindi.
Yes, mimi naitwa Stanley Chris.
Yes, bana Vaganza Show tumekuwa pamoja kwa time ya saa 7 kamili mpaka muda huu zimebaki kama dakika 3 hivi kufika saa 10 kamili.
Yeah, man.
Tunakuacha naye hapa kwake. Ngoma inafahamika kwa jina la Warembo ya kwake Franco Fighter yuko na Stop hapo ndani.
Yeah, man. Super Rhymes.
Enjoy the show. Bye bye.
Yeah, man.
Hii ni kwa wale wazee baba wasiokuwa na msimamo, unaenda picha unachagua chagua manyama mingi unayumba.
Wadada
Mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkiinama. Warembo, mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkisimama. Lini mbuzi tafya kwa kucha, niambie bebe ishike kucha. Natafakari mpaka na data, nitumie vumbi ama mafuta, ila nami nitapata. Nilikushakataga shauri, nichukue kimodo. Wakati ninageuza chombo, nakutana na kitinginya. Kila nikitanara, nazidi kujitingisha. Tingi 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 tinginya. Every day, yeah, yeah. Woza. Holiday, yeah, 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 yeah. Mimi natafakari mpaka inaniumiza kichwa. Hey. Mimi natafakari mpaka inaniumiza kichwa. Napotikisika taka taka tiki tiki pukutu pum. Nani mimi atanifaa mwenzenu bado nasota. Warembo wengi wakitana zuri mpaka naogopa. Nina tafakari mpaka inaniumiza kichwa. Franco
Sasa tunampa kazi
nina
ya kututengenezea jingo za redio.
Bana.
Amen, tumalize baba, tumalize.
Ngoma kali kinoma.
Unyama mwingi vimodo katinginya, wanachanganya kwa kichwa wanitekenya, ni minyama sowesi la kupima kinuka
Kinama na yona mitinginya.
Natafakari
niko sawa,
ama penzi ya ntesa mbaya,
naumwa mapenzi njoo mnipe dawa,
ama penzi ya ntesa
bebe napeleka nyumbani, nishachoka kutumia sabuni, pesa ziko nyingi nateseka ya nini? Ukiwakuta rodi chini wamevaa kibini, nyuma wamezungusha bodi alafu wamevaa kimini. Natafakari nanumiza ni mtu gani atakayenipita?
kichwa,
No, no, no.
Wote nani?
Mimi atanifaa mwenzenu bado nasota.
Warembo
wengi wa mitaa wazuri baga naogopa. Ninatafakari mpaka inaniumiza kichwa. Hey, yo, stop by your boy.
Boma High FM.
Ninatafakari mpaka inaniumiza kichwa.
Batman. Oh.
Yo, yo, yo.
Bana Stanley.
Check it right, yeah.
Dude liko YouTube.
Yo.
Tuko na brother mwingine huku yani. James. James.
Yeah, yo, yeah, yo.
Check it right.
On the beats.
Bro, nyama sana. Nyama sana. Hilo ukilipata kwenye show hilo
Hii ni kwa wale wazee baba wasiokuwa na mamsimamo, unaenda pita unachagua chagua manyama mingi mingi unayumba.
Wadada mnanichanganya, mnanitesa sana tena mkiinama. Warembo mnanichanganya,
Mnanitesa sana tena mkisimama. Lini mbuzi tafya kwa bucha? Niambie bebe ishike ukuta. Natafakari paka na data, nitumie vumbi ama mafuta, ila no nami nitapa.